Praise God, people of God. I hope you're all well. So, today I want to remind you something. And yesterday, you remember Riggy G was speaking about the plans of the goons. They have been paid amount of money to disrupt peaceful demonstration today. But remember, that is a confirmation. Hii ni confirmation ya the prophecy nilikuwa nimeprophesy juzi, nikasema mjichunge sana na hizi maandamano juu goons wako tayari na wamepangwa kuja kudisrupt. Please, please Kenya, msiende hizo maandamano za kesho. Avoid hizo maandamano at all cost. Don't go to those things, please. Kesho wenye watatokea kwa maandamano, nisikizeni. Kesho wamejipanga kuua, wameua, kudungana dungana na visu, wameamua, kuna wengine mpaka wako na marisasi. So please be careful. Don't go those things. Haina maana. Na ndo nilikuwa nasema imebakisha muda kidogo sana twende kwa uchaguzi ya 2027, alright? So watu wanaweza maintain baada ya kwenda kuuliwa huko, kwenda biashara za watu kuharibiwa, maisha ya watu kumalizwa, wengine waende jela, haina maana. Ilikuwa ni peaceful for sure, and people who have good will for sure they want a peaceful maandamano for the anniversary of those who were killed. But I can tell you in the spirit, and I gave this prophecy, you can see it, I think, recent, you can check all the prophecies that I have prophesied recent. Nilisema goons wamejipanga, na hata wacha nikwambie, Riggy G alisema hiyo ni confirmation. Ako na intelligence kwa government, so he knows what he's saying. But remember also the Lord revealed what is hidden. Mkisikia Riggy G akiwa on sasa, forget about me and all those prophets that are giving these warnings. Mukae mkijua it is true, it is planned, and it's gonna be messy. Avoid those people. Tell your brother, tell your sister, don't go. Hata wenye mtakuwa nyumbani, pray for yourself, pray even for those, kwa sababu si kila mtu atapata ujumbe, si kila mtu ako na masikio ya kusikia. We know people, how people behave. Na kama watu watashindwa kwenda kusikia mpaka waende kwa hizo maandamano, what can you do? And you have already given a warning. Ombea ni watu. Unakumbukanga hata wakati mbeleni kumekuwa na marisasi zinarushwa, zinaenda zinapata watu kwa manyumba, zinaenda zinapata watu just out of nowhere. So Mungu asaidie nchi yetu, kwa maana like hiyo roho ya umwagikaji wa damu kila wakati kila wakati, hii kitu inaumiza mioyo, inafanya mioyo mpaka unashindwa, kwani tutaomba mpaka lini? Watu watasikia mpaka lini? Tutaonya watu mpaka lini? Ndiposa watu waweze kusikia na waweze kutii sauti ya Mungu. Wakati Mungu anasema mwache kwenda kwa sababu kuna uovu unapangwa, hiyo ni kitu tu, it's just a direct message kuliko kwenda kushikwa. Kuna wenye hata sahii wako jela since those who were arrested in that period of time of Gen Z protest. Kuna watu mpaka sahii wako ndani. So please, msiende kushikwa, msiende kuuliwa. Goons wamejipanga na watakuwa wanafanya unyama. If God can open your eyes and see what is being planned, aki muwezi jaribu kuenda hizo maandamano. May God protect all Kenyans. Please, people of God, avoid those demos. Avoid aki. Mnakumbuka ile siku nikiambia watu wa Laikipia wacheni kwenda hizo maandamano, kwa sababu naye polisi ndio walikuwa wanaonekana wanapiga watu, wanashoot watu, watu walikuwa wanapigiwa mpaka kwa manyumba, nyumba zinafunguliwa, watu wanapigwa. So you don't want this kind of a situation ikupate. So stay as you pray, and most of it ni kuomba na kuangalia. Mungu arehemu nchi yetu na Mungu atukomboe wote kama Wakenya na nchi yetu. So, sasa another thing is that about the children. Endeleeni kuombea watoto. Watoto, watoto, watoto. It is just mimi sometimes naendanga kuomba, I just weep kwa sababu it is painful. Watoto kuuliwa, wengine wanatolewa sijui nini, wengine wanakatwa sijui aje. But have you noticed one thing? Nitaambia watu wa Central, watu wa Mlima. Unaona hizi cases mingi zinafanyikanga Mlima. Those many cases, kuuliwa watoto, kuibiwa and all those kind of drama, watu kupigwa na nini na nini, siku hizi zinafanyika Mlima.
Watu namba 1 walikataa Mungu, watu wataki kusikia venye Mungu anasema. Wanabii wakitokea kuambia hamkosi kutukanana, mumejichanganya kwa miungu. Kuna kuwaga na Yesu Kristo, kuna Yesu Bali, kuna Jesu Josto. I think kuna those Jesu, kuna people who believe in some weird stuff. Na wenye wanaendaga kuabudu sijui wanaenda kuabudu nini. Mumechafua anga ya mlima. Sasa mambo yote machafu yanafanyika. Mnaenda mnafanya sacrifices, zina backfire, zinamaliza watu wenu, zinamaliza familia zenu. So why can't you believe in that most high God? Si tuombe tu Mungu wa kweli. Ule mwenye atasaidia na atakomboa hata hiyo Central. Kuliko kila saa watu wameuliwa, watu wame imagine all those bad cases. Niambie ni wapi umesikia hizo cases zimeenea kama si Central? Watoto wadogo wanauliwa, wengine wanakatakatwa. Yaani tuombe sana. Tujiombe Mungu atukumbuke. Na mambo ni kutubu, kutubu, kutubu. Watu waachane na hizo miungu. Watu waache kusema sijui anga Mungu gani, sijui anga Mungu wa wapi. Ndio maana tunaambiwa mtoto wa Mungu aliye wa kweli ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Jesu Josto, Jesu Bali, those are those false things that you believe in, ambazo umekuwa mkifanyia mpaka ma sacrifice ambazo zimekuwa zina backfire. Na kweli mnaona venye damu inamwagika huko Central, si ma accident, si mioto. Yaani ni kama tu watu wanafinyiliwa tu. Alafu kitu ingine, mkipatiwa wa viongozi wenye wanaweza wasaidia, mnawapiganga tu. Mnaonanga wana hawa make sense. Instead of open your eyes and stand as one, muombe Mungu mkiambia Mungu tupatie viongozi ambao watatusaidia, watatufanyia kazi. Hii serikali iko saa hii, I can only say ni system ya majambazi, kwa sababu I don't know how you can take all that money, pay goons to go kill people, beat people, destroy property. For what? What are they gaining? What is the gain of after all of this? So mkisikia pia wanawaambia musiende, please don't go. Sikuuziwa uoga, ni kwa sababu you matter a lot. Hiyo yenye wale Gen Z walikufa wakipigania, hiyo ilitosha. Wacha hiyo damu iishi kuongea na kupigania Kenya basi, kama ni kweli hivyo ndo watu wanaamini. But kwenda tena kuliwa tena kumwaga damu nyingine, it is not worth, my brothers and sisters, dear Kenyans. Tuendelee kuombea nchi, tuendelee kutumainia Mungu kwa maana ni wa kweli na atapigania nchi yetu na atatuokoa. Shalom shalom and stay blessed.
Asanteni sana, as usual ni Oriati B. Na mimi kama Oriati B mnanijua sana wa Kenya, mimi ni opposition one term. Lakini sisi kama wanalinda mwananchi tuliamua ya kwamba ile rally yenye tulitaka kuweka pale Kisii tumeahirisha kwa sababu tunataka kukuwa na solemn ya watu wetu wenye walikufa na tuungane na mavijana na tukue kwa demonstration. So sisi hii demonstration ya kesho tutakuwa na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, kama ushakuwa a freedom fighter usikuwe mtu muoga. Be it wamepanga kuua watu, be it wamepanga kusutu watu, wewe enda. Be it wameorganize magoons, wewe enda. Sasa Gachagua anasikia tena ati yeye anasema eti watu wasiende maandamano, watu wafunge tu biashara, watu wakae tu kwa manyumba, watu wasiende maandamano kwa sababu wamepanga magoons na wamepanga watu kuua watu. Hakuna. Sisi tukipanga tumepanga na tutakuwa hapo maandamano kesho na itakuwa mbaya sana. Hakuna kitu ya mtu itaharibiwa. Sisi tunaenda tu kuonyesha amani na kusimama na wale maGen Zs na wale familia wenye walipoteza watu wao katika maandamano. So sisi pale hatuuziwi uoga, hatuuziwi uoga. Tumesikia wamepanga goons kila mahali, wametumia almost 200 million kununua tu magoons, wengine wametolewa wapi, lakini sisi tunasema tutakuja hapo tukiongozwa na de facto party leader James Bob Aggrey Orengo, Babu Owino. Sifuna nayo anakuanga muoga. Sasa Sifuna wewe usipokuwa, tunataka hata wewe ukue hapo, usikuwe muoga. Kila mtu kama unajua uko team Linda Mwananchi, kesho kuwa kwa maandamano. Usiingiziwe uoga eti utashikwa. Kushikwa ni normal. Hata wakina Achieng' Oneko, wakina Tom Mboya, wakina Kodhek walipitia vitu mingi ndio tukakuwa na nchi kama hii. James Orengo mwenyewe alipigania multi-party, akapigania right yetu. That's why Kenya iko mahali ipo saa hii. So msiogope eti Ruto Amepanga watu eti government fatality imepanga watu kuangamiza watu. Sisi hata wapange watu, sisi tunakuja maandamano kesho. Na ninaambia wale activists, kesho tujitokeze wote, tutoke in large number, tuonyeshe Wakenya ya kwamba tumesimama imara na mambo ni moja na mambo ni Ruto must go. Unanisikia vizuri? So musiogope, sisi tunaenda hapo. Musiogope, musitishwe na kitu yote. Na mtu yote mwenye atakosa na uko team Linda Mwananchi, unatoka una join broad base. Hakuna beni unaweza kuwa kwa team Linda Mwananchi na unakuwa muoga. Tunakumbuka wakina Sarafina, wakina Steve Biko. Walikuwa watu wa ujasiri, wakisema wanaenda, walipigania South Africa. That's why watu wa South Africa walipata freedom. So sisi tukianza uoga ya hizi ya Rigathi Gachagua ati anasema eti wamepanga magoons, eti wamepanga wataki, eti Rigathi Gachagua anasema hataki watu wengi wakufe. Wache watu wakufe na tuokomboe nchi yetu. Asante sana.